Action. 3, 2, 1, go. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi yassir wala tuassir watamim bi khair wa bihi nasta'in. Ya fatahal qulub ya badi ala jaib bi khairi alimni bifadli qudratik wa bikaramik wa birahmatik ya arrahmanir rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsanin ila yaumiddin, ama ba'd. Ikhwani fillah wa akhwati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni, karibuni sana. Huku kwetu tunasema sodogo sodogadha. Karibuni, nitwamugweta ugeni na tunawakaribisha kwa Kiswahili. We say in English that we are really welcoming you to this kind of program, na tunawakaribisha kwa siku nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwanza afya, siha na akatujalia uzima ndani yetu. Hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafaa kushukuru na pia kuwakumbuka wale ambao wameathirika kwa njia tofauti, wengine wamelala vitandani na wengine pia ni wagonjwa mahospitalini. Hii ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na pengine na wewe ambaye unaitazama. Na pia ni changamoto tuweze kukumbuka kuwaombea dua wale ambao imewasibu maradhi ikawalalisha katika vitanda vyao na ikawasitisha kufanya shughuli mbalimbali. Kwanza hapo siwezi nikasahau, kwanza kuna mmoja katika usuhuba ukaribu sana, ustadhi wetu, shekhe letu, Amir wa Tauhid Islamic Preachers, yani namtaja hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla popote alipo amjalie shifa, amrejeshe katika hali yake ya kawaida, amrejeshe katika viwanja vya da'wa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie nguvu na amponye, ampe shifa ya haraka, amjalie afia, na pamoja na Waislamu wote duniani wanaougua na kuumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake, kwa huruma yake na kwa nguvu zake awajalie waweze kupona biidhnillah. Tuko huku kwa ajili ya kuingia, kwa sababu hao jamaa zetu nao walivamia na wakawa kwamba wamekita mizizi katika sehemu kama hizi. Lengo na makusudi ni kuwafikishia kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na kama mnavyoona tuko na jopo la mashehe hapa, wamenitanguliza, si kwamba mimi ndo msomi wao wala mimi ndo mjuzi zaidi, lakini wakanifanyia hii inaitwa kufadhilishwa, wakanifadhilisha na mimi nikawa ndo mzungumzaji hapa. Lakini kama ni vichwa ambavyo vimetulia, vichwa ambavyo vimesoma, viko hapa nyuma. Na hii kazi tunasaidiana sote, ni majukumu ambayo yako mabegani mwetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama alaina illa albalagul mubin. Na sisi pia tukajitosa katika kazi hii. Kwa hivyo tutaingia kwenye mitaa ya hapa, kwenye mtaa tuliopo, na tutazungumza na baadhi ya wakazi na baadhi ya wenyeji na pia wageni waliotoka mbali wakaja wakaingia huku na bado hawajabahatika kupata Uislamu. Sisi tunashukuru kwa ajili ya kutufuatilia na kwa ajili ya kututazama na pia kwa ajili ya support yako. Hapa tuko kwenye msikiti, msikiti ambao ni maridadi sana, msikiti mzuri mrembo, na ni msikiti ambapo Unapatikana katika sehemu ya Bulabula huko. Bula Bula Masalani, jina lenyewe limekuja. Tuko hapo kwenye msikiti. Kwa hivyo huu ni msikiti mkubwa wa Bula Masalani. Bula Masalani. Ndio hivyo. Sije nikajing'ata ulimi. Ndio hivyo. Kwa hivyo tuko hapa na tukitoka hapa hivi andamana pamoja nasi.
Salimie bana, lakini tusisimame kwa barabara tusije tukachotwa hapo na
Tunahitaji hii maisha. Hii maisha si ni tamu hata kama ni ngumu. Ama unasemaje? Mambo vipi lakini?
Poa.
Mimi naitwa Hussein Ibn Mwenja. Sijui wewe kakangu wanakuita nani?
Naitwa Jafet. Jafet.
Jafeth. Jina nzito hilo, jina kubwa. Nafurahi kukutana nalo kwa mara nyingine, na usisikie uzito, sote ni binadamu na sote tumeumbwa na Mungu mmoja, au si namna gani? Na best yetu anaitwa nani?
Ken.
Ken. Ken Mijungu.
Kennedy.
Kennedy nani?
Mungai.
Mugai. Kuhana atia mani?
Wega mũno.
Ũrĩa ũkuega?
O wega.
Hii nyũmba nene wakinyire gũkũ. Ũgĩũka ũkĩhitha marima maya.
Ngiuga
Gũkũ nĩkuo ũhũragĩra kĩrĩiyo.
Ĩĩ, gũkũ nĩkuo hũragĩra kĩrĩiyo.
Na sio vibaya, hivyo ni vizuri. Kwanza msistuke kwamba tumeingia kwenye Kameme FM. Lazima tukipatana watu ambao tunajuana na tunaelewana kwa lugha, ni vizuri tunazungumza hiyo lugha. Leo sasa, kwa sababu sisi ni Waislamu na sisi, sijui wewe ni kwanza ni mtu wa dini gani?
Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Mkikuyu ni kabila. Kama mimi tuseme mi ni Mkikuyu. Uhalisia wangu ni Mkikuyu. Lakini ukiniangalia hivi tayari nina mavazi ya Kiislamu. Mimi ni Muislamu. Wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mbona hujawahi kufikiria maybe kujoin Uislamu?
Sijai fikiria.
Hujawahi fikiria? Kwa nini? Kwa nini bro?
Hivyo hivyo tu.
Jafeth, kwani unaenda?
Choka bana.
Umechoka?
Mbaya sana.
Sasa kabla hujachoka uende, sisi tulikuwa tunataka tukukaribishe katika Uislamu kwa sababu Uislamu ndo dini ya watu wote, dini ambayo Mungu ameridhia na anasema kwamba hebu hicho kitabu tu. Ushai kuiona Qur'ani?
Ai. Sijawahi ona.
Hujai kuona Qur'ani? Na unaishi katika nchi ya Kiislamu, unaishi na Waislamu, mbona hujawahi kuwauliza wakusomee Qur'ani?
Yeah.
Qur'ani ndio hii. Hebu msomee Qur'ani 3:19 asikie ndugu yetu huyo.
Hii Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Eiwa. Bila shaka.
Inasema 3:19 inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
19. Ndio. Safi. Aha.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bro ni aje? Aha. Naam. Umesikia hayo maandiko kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Nimesikia. Islam.
Ni Uislamu. Sasa sisi kwa unyenyekevu, kwa upole na bila kulazimisha, tunakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Niko sawa.
Iko sawa? Kwa hivyo si leo tuende na wewe msikitini?
Sasa hivi nimechoka.
Umechoka? Kwani kuenda msikitini si ndo una relieve akili zako, unatulia, upumzike, eh?
Sasa hivi nipumzike kidogo.
Sisi tunakuruhusu bana, usisikie unyonge na ugumu, tunakukaribisha, lakini enda ukifikiria hiyo maneno anytime any moment, umesikia, ukiamua mwenyewe kwa kupenda kwako, karibu katika msikiti, karibu katika Uislamu, na tunakukaribisha bila wasiwasi.
Asante. Asante.
Haya, asante kwa muda wako, eh.
Haya.
Tunafurahi sana. Sister, mambo vipi? Njoo tuzungumze maneno mawili. Mzae anaongea na simu, wacha tuongee na huyu mzee. Akina dada ni waoga kweli kweli. Mzee, mambo vipi?
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Ya nini hiyo unaleta?
Unajua wanasema nini? Palipo na wazee hapaharibiki.
Wakina nani? Wakina nani?
Waswahili walisema.
Ni bango lale mundu
Azi kwanza ni mondo wa nyumba.
nikwambie hivi, Mungu hafananishwi na Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili.
Ehe. Ndiyo kabisa. Kabisa.
Mungu habagui dini, lakini anaangalia nafsi.
Aliyetuumba sote. Ehe.
So wewe ni pako wewe mwenyewe ujifikirie kabla ya kuniletea vitu kama hizi.
Ndio. Sasa si ni vizuri.
Sasa unanichukulia nini? Wewe toa hiyo, ondoa, nakataa hiyo, nakataa.
Angalia, angalia mzee wangu. Haya, sawa sawa, hebu weka pause.
Utajibu, kuna siku utajibu,
Wacha aweke pause. Haya, wachana nayo. Sasa kama ulivyosema hivyo, kama ulivyosema ni vizuri.
utajibu. Story, story, story.
Eh?
Hiyo wache ikuwe hapo mwisho.
Kwani unakuwa muoga tena mzee wangu?
Unaona, mimi si mwoga, nina ile haki ya kuongea.
Eh. Umesema vizuri. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sawa? Unaongea mambo ya Mungu, sio? Mungu hapishaniwi wala ang'ang'aniwi.
Lakini nilikuwa tunataka tu tufikirianishe, tufundishane.
Unaona? Lakini ujitoe, sikiza, ujitoe kwa roho safi.
Eh. Unajua kuna hapana, si nimemwambia ameweka post.
Tunakumbushana na simu na kuchukua picha za nini hizo? Za nini?
Ameshaweka post. Hata si unaona sikuwekei mic. Lakini nilikuwa nataka kukupa.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Mbona lakini hutaki kusikia?
Kunaye Mungu aliye na uwezo kuliko watu.
Kazee.
Kunaye Mungu, sikiza, kunaye Mungu aliye na uwezo.
Mbona wewe hutaki kusikia? Unajua mzee mwenye busara unataka unasikia kwanza.
Angalia wewe ni mtoto wa Adamu. Wewe ni mtoto wa Adamu.
Unasikiliza kwanza huyo aliyekuja alikuwa anataka kuzungumza kipi, na alafu wewe ni wewe ndo unipatie muda.
Ngoja, wewe ni mtoto wa Adamu. Ala, mbona hata hutaki kunijibu? Wewe ni mtoto wa Adamu, sio? Wewe ni mtoto wa Adamu.
Mimi ni binadamu kweli.
Sawa, sio?
Eh, sote ni binadamu.
Basi ni kwa mmoja tu ndiye ataokoa, mmoja tu
Ambaye ni nani?
ambaye atarudi siku ya mwisho, Mungu.
Ni Mungu.
Na kwa ile ishara aliweka, kuna yule aliyezaliwa kwa miujiza.
Leta Biblia. Ngoja uone ni nani ataokoa.
Mimi wajua, mimi sibishani.
Nataka kukuonyesha tu.
Wewe angalia, wewe fanya hivi, kama unajua mwenye anaokoa, nashukuru.
Angalia bro, mimi nilikuwa nataka kukuambia aje, eh?
Mimi najijua. Sikiza, sikiza, sikiza bro,
Nilikuwa nataka kusema aje. Kuna andiko, ngoja ngoja lokolo ngoja.
Ndio hapa Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka miguu zina Jehova.
Ngoja kiasi. Nilikuwa nataka kukuambia, nilikuwa nataka kumwambia vipi? Kuna andiko
wewe unaamini Mungu?
Ndio.
Unaamini kuna kubadilishwa ama unaamini kufa tu?
Iko kubadilishwa na kwa sababu Mungu ndiye mwenye kuokoa.
Basi kwangu mimi hata hakuna haja ya kunieleza, juu mimi ndo nawaambia hao.
sasa sisi tunakukaribisha katika Uislamu kwa unyenyekevu babangu, kwa unyenyekevu na kwa upole.
Unaona, unajua kuna Wakalidayo, kuna Wakalidayo.
Ndio.
Nyinyi mwa katika upande gani? Nyinyi ni Wayahudi ama nyinyi ni Wakalidayo?
Waislamu. Sisi ni Waislamu kama Bwana Yesu, kama Musa, kama Daudi na kama Ibrahimu.
Waislamu. Basi huyo Musa ni huyu, huyo Musa unasema ndiye huyo naongea naye.
Na wewe ni dini gani mzee wangu?
Mimi ni mtu wa Mungu.
Wewe ni mtu wa Mungu ambaye unafuata njia gani?
Mimi siangalii dini, mimi siangalii dini, naangalia sheria za Mungu na huyo Mungu aliyeniumba.
Ndio. Sasa ili kuifikia hiyo njia kweli ya Mungu aliyekuumba, ni lazima uwe na uelekezi fulani. Lazima ufuatilie taratibu ya dini fulani.
Mimi wajue, mimi sielekei kama wanadamu, sifati njia za wanadamu.
Ndio.
Ndio sababu nawaambia heri muende mueleze wengine, lakini kwangu mimi kwanza ningefaa kuambia hivi, badala ya kuja kuniambia mimi, hebu niambieni mimi mwenyewe niwafunze.
Unajua pia wewe ni kiumbe muhimu. Ndio. Ehe.
Kwa maana angalia, sikiza, nitawafunza hivi katika Mungu, katika mipango ya Mungu na sheria za Mungu.
Sasa hapo ndio umesema kweli. Ehe. Ndio. Ndio.
Sawa, unaona kuna sheria za ambazo Musa aliweka.
Za Mungu
Sawa.
alipatiwa na Mungu.
Isa naye aliacha nini?
Aliacha Injili.
Aliahidi nini? Alafu aliahidi nini?
Aliahidi watu kupata uzima wa milele.
Okay, wewe unangojea uzima.
Mimi naongojea uzima, sote tunaamini.
Mwenye kukuokoa ni nani? Mwenye kukuokoa ni nani?
Ni matendo yangu ambayo nitayafanya. Yaani nikiwa mzuri, nikiwa mzuri, nikikwenda kwa Mungu, sote tunaamini kwamba tukifa Mwenyezi Mungu atatufufua, sio?
Mbali mbali na matendo.
Na kisha mwisho wa kwisha atatulipa kwani
Mtakufa, mtakufa na mfufuke.
hiyo kubadilishwa ni nini?
Basi kama hamjui kubadilishwa, hebu fungua kitabu ya Isaya 61 na usome hapo, na ukishasoma hapo usimamie hapo, hiyo itakupatia ile njia ambayo utaiwekea.
Tufahamishe.
Isaia
61.
Soma hiyo,
inasema
Yeah. 61 ama 61.
61.
na inasema nini?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Basi
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, na pia kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa, kutangaza mwaka wa Bwana.
huo mwaka wa Bwana ni sasa. Sasa badala ya kuulizana hivi, wewe ni wa dini gani? Inafaa nyinyi si watu wa Kenya, mnasikia watu wa Kenya wanauawa ovyo ovyo.
Ndio,
Ndio, umesikia.
ndio,
Sasa badala ya kuja kuhubiri maneno hayo, nyinyi ni viongozi ndio wa dini.
ndio,
Kitabu inasema enyi viongozi wa dini, mwambie watu watoke waandamane kwa ajili ya haki zao. Unasikia?
ndio.
Kwa hivyo nyinyi badala ya kufanya hivi kwenda hivi hivi, endeni kwa msikiti, muite watu muambie hili. Hili ndio litakuja kuwaokoa. Kwa maana hivi sasa watu wanakufa ovyo.
Like,
Saa hiyo ukisikia wanawake wanasumbuliwa katika dini ya Kiislamu, ni wapi imesema wanawake wapigwe?
Hakuna.
Hakuna sehemu.
Saa hii Kenya ni wangapi wanakufa?
Sisi kwanza we are really condemning.
Basi if you are that, on that way, nyinyi sasa ukusanyikeni ndio tuandamane tuende kule kwa haki, lakini sio kwa kutupa mawe.
Tuna ni kweli kabisa. Mzee wetu ni mzuri, lakini amekataa kutupa nafasi ya kumzungumzia, lakini ni sawa. Lakini tulikuwa tu unaona sisi tulikuwa tukufikishia tu ujumbe ambao
Mimi ndio nafaa kukuhudumia wewe. Basi na mimi nataka nikwambie hivi, hizi vitu zote unabeba ni bure.
ni bure kabisa, mi hata sikatai.
Sikia, sauti ya Mungu, sauti ya haki haitumii vitu ambao watu wametengeza kama simu.
Okay.
Kwanza huo ni unajisi,
Sasa kuna vitu vinaitwa teknolojia
hujui hizo teknolojia ni teknolo, unachukulia hakuna sheria eh?
ndio teknolo. Hiyo ni mpya baba yangu, sijawahi kuisikia.
Haujui wewe, haujui.
Sasa mimi nakuuliza, mimi nakuuliza baba yangu, mimi nakuuliza wewe kama mzee wa busara,
Technology ni kumaanisha hakuna sheria. Chukulia hakuna sheria. Why? Angalia saa hii hivi sasa ni wakati wa mwisho.
unamfuata nani?
Sikiza, hivi sasa ni wakati wa mwisho, na kitabu inasemaje?
Ndio.
Inasema jihadharini na wanani na watu gani?
Na waandishi.
Hapana, sio waandishi, matapeli.
Kunao pia matapeli.
Yeah, tunawaita matapeli kwa sababu wale kazi yao wanatafuta haki ambazo si pesa ambazo si za haki. Kazi yao ni kuuza watu.
Na watu hao ni wa dini gani? Tuna
Sasa ni pako wewe mwenyewe ujifikirie ni watu dini gani hao hawafuati dini, na wako ambao wanajifanya wanafuata dini, lakini ile dini hawafuati.
Okay, sasa sisi tulikuwa tunataka tu tukwambie bana. Waalaikum salam. Sasa mzee wangu, wewe kwani hivi wewe unafuata dini gani?
Mafundisho unaambiwa fundisha kulingana na sheria za dini. Mimi
Kwa sababu umetusomea kitabu cha Biblia.
nimekuambia mimi ni Musa, nimekuambia mimi ni Musa, sio?
Nimeona umesoma kitabu cha Isaya 61. Wewe ni Musa?
Nimekuambia hivyo, sio?
Unaitwa Musa wewe mwenyewe?
Unataka nikutume kwa kitabu kingine yako?
Wewe unaitwa Musa? Au wewe ndo Musa ambaye alitumwa kwa wana wa Israeli?
Unataka nikutume? Enda saa hii.
La, nijibu tu kiurahisi.
Sio Musa ametumwa kwa wana wa Israeli, ni Musa yule ambaye alitabiriwa, ambaye ataokoa watu. Soma kwa kitabu yako katika inaitwa sura Fatia.
Kwani ni Musa ndo?
Soma sura Fatia katika kitabu yako.
Oh, Sura Fatiha
Na mimi sijui venye nasema, sijui, we soma.
Ambayo inasema nini?
ndio hii hapa.
Sasa
Uisome wewe mwenyewe.
Sasa siuone.
Soma basi ujue.
utatuambiaje tusome wakati hujui tafsiri yake?
Kwanza hii kitabu sio lazima mimi mnisomee.
Yeah, ndio hii.
Nipeni moja mimi nikae nayo niwe nikisoma.
Tutakutafutia tafsiri moja kwa sababu
Inshallah.
Soma hiyo,
tumebeba moja.
Lakini sasa unakuwa mkali sana, hutaki kutusikiliza.
soma hiyo. Kwa sababu nina haki ya kusema hivi.
Una haki ya kila kitu, lakini pia sisi tuna haki
Lakini
Haya, ndio hii
ya kukuelezea.
kubishana ndio sipendi, kubishana ndio sipendi.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Yeye tu ndiye tunayemwabudu na yeye tu ndiye anayestahiki msaada. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale ulioneemesha, sio ya wale walio wabaya, waliopotea.
Basi nataka nikuambie hivi, kuna wale ambao mnafaa kueleza.
Ndio,
Mimi kwangu nishafuka hiyo kiwango, unaona hii kitabu si ati mimi sijui wala sijaisoma, lakini mimi kwangu inanijia.
ni kweli, ndio inaitwa Qur'ani.
Mimi sio watu wa kuambiwa hivi unapindua hivi hivi, no. Mimi niko straightforward. Mimi sio mtu wa kubishana.
Wakupindishwa haraka haraka, sijui unaambiwa unaamini, unaamini tu kila kitu.
Sio kupindua, sio mimi sio mtu wa kubishana, kwa maana Mungu abishani, yeye mwenyewe ndiye upigania watu wake, sawa?
Oh. Ni kweli.
Kwa Mungu hakuna tofauti ya huyu wala yule. Sasa mambo ya kuulizana, wewe unafuata dini gani?
Inna akramakum indallahi atkakum. Yaani mtu, Qur'ani inasema mtu ambaye ni bora katika sisi ni mtu ambaye anamcha Mungu zaidi, anamuogopa Mungu na anafuata maamrisho yake zaidi ya yote.
Ha? Ile kitu ina maana. Sikiza, sikiza sasa. Haya basi, sawa, sikiza basi nikwambie. Ile kitu ambayo ina maana, usijue dini ya mtu, lakini umwambie ukweli ndio aweze kufuata.
Ndio. Ndio, sasa ndio ukweli ndio ukweli huo tunautafuta.
Unaona? Basi umesikia mimi kama ni mtu wa kuambia?
Sasa kwa mfano kitabu cha Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Basi
Sasa hapo ina maana kwamba lazima uwe na dini ambayo hiyo dini Itakuongoza uwe na matarajio ya kupatana na Mungu hali ya kwamba amekuridhia mzee wangu.
Wa Mungu.
Mimi barabara yangu inasema hivi.
Sasa kama leo wewe mpaka wa leo hauna dini, unatakiwa itafute dini.
Basi sawa sawa, niacheni, nitatafuta. Nyinyi nendeni mweleze wengine.
Na
Kama mimi vile nimewaambia, hamuoni kama nina dini.
hapana, sisi hujatuambia chochote.
Sikiza hii habari ile nimewaambia hapa, mmesoma sio?
Ndio, ndio.
Mmesoma.
Hujatuambia chochote mpaka sasa.
Niliwauliza ni wapi inasoma, ama nimewaambia someni
Umetuambia someni
Umetuambia.
hapa?
pia hapo.
Basi mimi niko hivyo, mimi sibangui dini, kwa maana Mungu ambangui dini.
Hapana.
Mungu anataka wale ambao wanafuata njia zake na sheria zake.
Kwani Mungu ni wangapi? Si wewe ulianza kwa kusema Mungu ni mmoja.
Sasa alafu
Na huyo Mungu mmoja, wewe una imani kwamba anaweza akatutumia dini mbili tofauti?
hawezi,
Si dini yake ni mmoja? Kwa hivyo mimi na wewe lazima tufuate hiyo dini ngapi?
dini moja. Sikiza, sikiza, sikiza. Watu ndio Mungu kwa sheria zake na watu ndio walichukulia tofauti. Saa hii hakuna tofauti kwa Mungu. Ukitaka kusema ukweli na ile haki, usiwe na tofauti ya dini. Unaona? Kwa maana ukifanya misingi ya tofauti ya dini tofauti watu wamefanya kwa njia za kikabila.
Si unaona hata hapa hivi imeandikwa, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Unaona? Unaona? Sikiza. Haya basi wacheni, wacheni.
Si umeona?
Mimi si dini ya nyinyi saa hii, ngoja niwaambie kitu moja. Mnachinja, mnachinjanga sadaka ya kuchinja.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini mnachinja na Yesu alikufa msalabani?
Yesu kwani alikufa?
Na unaamini Yesu?
Yesu hakuchinjwa.
Basi sawa, kama hakuchinjwa, salamu alaykum.
Hivi,
Salamu
Ngoja,
mzee
alaykum, salamu
kuna
wangu njoo, njoo, njoo.
alaykum. Kama hakuuawa,
kusulubiwa,
Angalia.
kama hakusulubiwa, salamu alaykum.
kuna kusulubiwa.
Nikikuonyesha kwamba kuna andiko ndani ya Biblia ambayo inasema Yesu hakusulubiwa, utaamini?
Wapi?
Hapa chapter 15
Hapa tunakusomea.
Wapi?
Wacha tukusomee kabisa.
First
Kitabu gani?
Unajua sisi
Corinthians,
Kitabu gani?
watu
wa Korinto
Unajua vitabu ni
hatuzungumzi.
ndio hii.
Ndio hiyo Wakorintho, sawa?
tofauti. Mimi unajua saa ingine vitabu siku hizi watu wanabadilisha hata vitabu.
Hapana, hii ni Biblia ya 1952 King James Version. Hebu sikiliza Biblia inavyosema.
I don't know. Nasema nini? Nasema nini?
15 mstari wake wa 15 hii hapa.
Nasema nini?
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Alifanya nini?
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi yenu.
Hapa ama gawa wafu.
Hawafufuliwi.
Maana
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
basi wewe saa hii unasema hivyo watu hawatafufuka, si ndio?
Kwa hivyo sio mimi, ni Biblia, si ndio?
Inasema hivyo watu hawatafufuka,
Hawajafufuliwa lakini watafufuliwa.
Hawajafufuliwa. Siku ya mwisho.
wale walikufa.
Ndio,
Siku ya mwisho hiyo.
Kwani Yesu alikuwa alizaliwa na mwili kama wewe?
Ndio.
ndio,
Okay. Alizaliwa na mwili ama alizaliwa kwa miujiza?
kwa miujiza
Alizaliwa kwa miujiza, lakini alizaliwa kwa mwili.
Okay.
kama vile Adamu ali.
Okay, basi inasemaje kitabu? Yasema kama Yesu hakufufuliwa, nao hakuna atakayefufuliwa, si ndio? Umesoma hivyo sawa?
Kama wafu hawafufuliwi, basi naye Yesu hakufufuka. Wewe ulishai kumuona babu yoyote ambaye aliwahi kufufuka?
Basi kitabu ina nani?
Babu yoyote ama kaka ama mjomba?
Hao mababu bwana, siku hizi hata nyinyi mko katika nyara na mjui. Tokeni kwa nyara, tokeni kwa nyara nyinyi.
Mzee, angalia, kuna mtu yoyote ambaye alikufa ulishai kusikia amefufuka?
Yesu alifufuka, kwa maana huyo alizaliwa kwa njia ya miujiza na alikuwa zaliwa kwa misingi ya kiroho, si ndio?
Kwanza huyo alikuwa ni mtume wa Mungu.
Wewe na mimi tumezaliwa kwa misingi ya mwili, si ndio?
Ndio,
Ndiyo, na hiyo ni miujiza pia ya Mungu.
Unatakaje wewe sasa ufufuke na hukuzaliwa kwa kiroho?
Hiyo sasa ni miujiza. Uislamu.
Unajua hiyo yako, unajua uipate kwa haki. Na nikwambie kitu moja, mwache njia zenu hizo njia na yale mambo mnayofanya wacheni na mfuate haki,
Haya, sadakta kabisa, huyo ni mzee wetu.
mkuwe salama.
Haya, na wewe pia ukae salama na Mungu akuongoze na akujalie salama mwisho mwisho kabisa. Tunafurahi kwa muda wako pia.
Lakini niwaambie kitu moja, wacha tofauti, tofauti hakuna, tofauti hakuna.
Tunafurahi mzee wetu kwa muda wako. Tofauti iko kubwa. Yaani tofauti iko kubwa.
Mambo ya umbandili, umbandili ndio tofauti, lakini ile haki, Mungu ni mmoja na aliumba
Tofauti iko kubwa. Huwezi ukafananisha mtu ambaye anampenda Mungu na anamfuata na yule ambaye hamfuati.
mpaka nyote muwe katika mmoja kama vile Mungu aliye mmoja. Bila hivyo hakuna msaada.
Mzee wangu, kuja tusome andiko ya mwisho alafu.
Tawfiq Islamic Preachers, Yatupa mambo ya dini, twaelimishwa na kufahamu Uislamu. Oh, eh.